Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, atafuata Mheshimiwa Godwin Emmanuel Kunambi na Mheshimiwa Michael Constantino Mwakamo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia, na itaishia pale ambapo mjumbe mwenzangu alipoishia, basi na mimi niendelee. Katika hizi hotuba zimesomwa hapa swala la madeni, na kikubwa mimi nitaenda kwenye yale madeni madogo madogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunabidi tujiulize, kwa sababu upo utaratibu mzuri ambao serikali imeshaweka kwamba halmashauri yoyote ikikusanya mapato yake ina percentage ya kutumia na ya kupeleka kwenye miradi ya maendeleo, 40% kwa 60%. Na zipo halmashauri zingine zinapewa 30 kutokana na ukubwa wa mapato yake, lakini zingine zinapewa mpaka 80. Lakini bado serikali kuu inaongeza ruzuku kwenye matumizi ya kawaida fanyiwa ukaguzi. Na bado ukiangalia sisi kamati yetu ya LAC tukapitia halmashauri 55. Bado zinadaiwa wale wazabuni wadogo wadogo, hawa wanao supply stationaries, wanao supply chakula, wanaowapa mafuta. Halmashauri zile zinadaiwa bilioni 29. Sasa toto ya madai yote inakuwa 87, lakini kwa zile 55 tulizoangalia ni bilioni 29. Sasa unajiuliza, hawa wana ile 60 ya kwao ya kuendeshea shughuli zao, ikiwa ni pamoja na kulipia chakula, ikiwa ni pamoja na kulipa mafuta, ikiwa ni pamoja na kulipa stationery. Lakini ukienda kwenye miradi ya maendeleo inaeleza kabisa fedha ya ufuatiliaji isizidi 5% ya ile fedha nzima ya nini ya miradi ya maendeleo inayotekelezwa. Kwa hiyo kule kwenye miradi ya maendeleo kumeshajiseti kwenyewe kwamba atakwenda kuangalia kituo cha afya, shule inavyojengwa kwa kutumia zile fedha, asitumie zaidi ya 5%. Sasa unakuta halmashauri ile imetumia zile 5%, imetumia ruzuku iliyoletewa na serikali kati ya hii 79, imetumia ile 60% waliopewa, waliokusanya wenyewe, na bado imewakopa mama ntilie chakula, haijawalipa. Hizi hela za OC zinakwenda wapi? Yaani hiki ndo tunachoiomba serikali irudi kule chini, itupe mchanganuo. Hizi hela za OC huwa zinakwenda wapi kwenye halmashauri zetu? Tuna halmashauri moja katika mkoa wa Iringa, sio manispaa ya Iringa. Mama ntilie anadai zaidi ya milioni 150, amelisha chakula kwa mwaka huu wa fedha. Anaitwa Twirumba nafikiri Food and Catering. Milioni 150 wamekula chakula kwenye vikao vyao. Mama yule anadai milioni 150. Sasa wamemwacha, wamehamia tena kumfilisi mwingine. Na hii ndio trend kwenye halmashauri nyingi. Tunawauliza hawa wanaowadai bado wanawahudumia? Wanasema hapana. Sasa ina maana sisi tunapeleka hizi fedha au serikali inapeleka fedha ikatibue ule uchumi wa watu wetu wa chini, kumbe zinaishia hapa juu kwenye halmashauri, watu wetu hawapati. Na ndio maana malalamiko ya hali ngumu, watu mifukoni hatuna kitu, yanakuwa makubwa. Kwa hiyo sasa tunaomba hii ikaangaliwe OC zinatumika vipi, ile inayopeleka serikali. Lakini kuna issue ya ceiling. Kuna halmashauri zenyewe ukiangalia, CAG anasema kwamba halmashauri zitakiwa zikusanye bilioni 911, zimekusanya bilioni 912. Lakini Kigamboni wamekuja, tumehoji kwenye kamati yetu. Kigamboni wamewekewa ceiling ya bilioni 11, lakini wao wamekusanya 13, wana exceed bilioni 2. Kwa hiyo halmashauri nyingine zina uwezo wa kujitanua, zikatanua yale mapato yake, lakini zinabanwa na ceiling ambayo serikali, Wizara ya Fedha, sijui ni sheria za Umoja wa Mataifa whatever, IMF wanatubana. Kwa hiyo wale wanashindwa kuongeza effort kwenye kukusanya mapato. Sasa if that the case, basi tuangalie namna tutatumia akili gani ili kuona zile halmashauri zikusanye mapato zinavyoweza. Kuna hoja ya NHIF. NHIF, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza yenyewe inajiendesha kwa hasara. Sasa hivi nilipata mtu mmoja akakalculate kasema tukitaka NHIF ijiendeshe, labda kila anayechangia sasa aongeze 2.2% ya mchango wake, ndio itakuwa imefika kwenye balance ya kwamba inazalisha faida. Kwa maana yake kwa sasa hivi iko chini. Lakini NHIF Inadai kila halmashauri wanawakata hela. Mmeshindwa kujaza fomu, mmekosea kujaza fomu. Nimesikia hapa wanaambiwa na Benjamin, kumbe wanakosea kujaza fomu mpaka wanadaiwa penalty ya bilioni 3. Sasa mimi najiuliza, na ukiangalia makosa yenyewe, kosa lingine tumeliona juzi pale. NHIF wanasema dawa iliyotolewa kwenye kituo cha afya haikutakiwa kutolewa kwenye kituo cha afya, au huduma iliyotolewa kwenye kituo cha afya haikutakiwa kutolewa kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo hiyo huduma mlitoa, tunawakata hela. Vifaa tiba kwenye nchi hii vinapelekwa na serikali, mnapelekaje madawa mnayojua hayatakiwi kutumika kwenye vituo vya afya ili NHIF wawakate halmashauri? Kwa hiyo wanadumaza huduma za afya kule chini. Na sasa hivi tunajua vituo vya afya vimejengwa vya kisasa, lakini wenzetu NHIF waende kisasa. NHIF mimi nilitaka kutibiwa siku moja, daktari kani diagnose, ameniambia nataka nikutibu nikufanyie operation hii. Wao wakasema haiwezekani, sisi kwenye mikataba yetu hatuna operation ya hivyo, labda ufanye operation ya analog. Sasa yani kule kuna madaktari wao, sisi tukiwa diagnose na madaktari wetu, madaktari bingwa wenye huduma za kisasa, wao hawataki, wanataka kuturudisha kwenye huduma according to wao wanavyotaka. Na ndivyo wanavyokwenda kwenye hivi. NHIF hawajui kwamba leo hii katika vituo vya afya tunafanya operation za mama wajawazito. Halafu unamshtaki nesi kwa kutoa matibabu ambayo alifanya nini? Alitibu ambayo hayakutakiwa kutibiwa kwenye kituo cha afya, ilitakiwa kuwa hospitali ya wilaya. Hawajui leo tuna madaktari bingwa kwenye hospitali za wilaya. Kwa hiyo halmashauri nyingi zimepigwa penalty ya kukataliwa zile fedha. Sio kweli. Tunataka Wizara ya Afya mkakae na NHIF warudishe fedha za watu, waache uporaji. Afu hii serikali ni yetu wote, tunataka tuwahudumie wananchi wetu. Sio swala la penalty penalty wenyewe zikirudi huko juu wanafanyia nini? Ziende zikatibu wananchi kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakuja kwenye swala lingine. Pamoja na mambo haya niliyoongea, CAG safari amefanya kazi kubwa sana. Amefanya na ukaguzi wa ufanisi kwenye masuala ya afya ya akili kwenye nchi hii. Sasa wote mtakuwa mmesoma fedha, mmesoma makampuni, mmesoma nini, hamjasoma afya ya akili. Tatizo kubwa ni afya ya akili. CAG amesema kabisa mtu yeyote mwenye afya nzuri ya akili anaweza contribute vizuri kwenye nchi yake, kutoa mchango sahihi kwenye jamii. Leo tuna watendaji ambao hawatoi michango sahihi kwa sababu huduma za afya ya akili hazijawekewa msingi kwenye nchi. Leo hii tumekwenda kukagua shule moja Chaturu huko Chaduru Chaturu. Watu wamejenga msingi, kozi ya msingi wa jengo inakwenda kozi 18. Fedha yote imeishia kwenye msingi wa nini? Huyo mtu ana afya nzuri ya akili, anatoa mchango gani kwenye hii nchi? Wewe mimi unajua kabisa thamani yangu, mimi ni mbunge wa jimbo la Iringa mjini, mwanamke. Unalazimisha nikatibiwa kwenye analog ili nife? Halafu utanipata wapi mtu kama mimi kwenye nchi? Sasa hao wenzetu nao wana afya nzuri? Jamani, afya ya akili hata umndani tukisema watu wanafikiriaga ni mambo ya uchizi. Sio mtu amekuwa kichaa. Ile ni tatizo tayari. Afya ya akili ni ustawi tu wa akili zetu. Na CAG kasema kumbe kuna sheria ya afya ya akili ya mwaka 2008 kipengele cha 31 kipengele kidogo cha kwanza B kinataka wizara iunde baraza la afya ya akili nchini ili kutoa huduma za kisaikolojia na huduma saidizi. Na CAG kasema kama hatutoliangalia hili, watu watazidi kupata matatizo mengi, watashindwa kuperform katika ile standard tunayotaka waperform, vijana wetu watazidi kulewa. Lakini unashangaa ndani leo hii watu wamekwenda kutoa huduma za afya ya akili, wamewaangalia wazee, wamewaangalia watoto wale wenye waliopata mimba za utotoni, watoto wa mazingira magumu, wamewaangalia watu wenye ulemavu. Tuulizane humu ndani, kati ya wazee wetu zamani waliokuwa wanachukua majembe wanaenda kuchimba barabara, wanajitolea, na sisi leo tunajengewa barabara za lami, tunamwaga takataka, tunataka serikali ituzidulie. Nani ana afya mbaya ya akili? Sasa kwa nini ukawaangalia wazee baada ya kuanza kutuangalia sisi kwanza afya zetu zikoje? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala ni sheria, tunataka baraza la afya ya akili nchi hii liundwe. Sheria inaelekeza tangu 2008 ili vijana wetu wapate sapoti ya ushauri. Tunasema si kwamba mambo hayaendi kule chini, mambo yanakwenda, mikopo inakwenda. Haya, wenzangu wameongelea hiyo 442 inakwenda kwenye vikundi, lakini vikundi vile vikipewa mikopo, tumeshaambiwa mikopo hairudi.
CAG anasema ili mtu aweze kurudisha mkopo lazima akili yake iweze kuperform, aweki, yani a produce productively, sio tu swala kwenda kazini. Anakwenda kazini anazalisha kwa tija. Leo tunakwenda Mirembe, dawa iliyopo Mirembe ya afya ya akili moja tu, aina moja, wakati ubongo una sehemu tatu na sehemu zote zikaathirika zinahitaji matibabu tofauti. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba swala hili lichukuliwe uzito, tutapunguza matatizo mengi. Tunawacheka wenzetu, si ndio? Tunaona wenzetu, si vijana wao wamefanyaje, wameingia humu, wanaleta vituko, wanaleta maandamano, na sisi tusipohangaika na kuwaweka vizuri vijana kwenye akili tuna changamoto kubwa. CAG amesema swala hili limesababisha tukakosa ushauri wa kisaikolojia na vijana wengi wameingia kwenye ulevi uliokithiri. Nani hapa sio shahidi? Vijana, unachukua kabisa kijana umepanda bodaboda, unaona kabisa huyu tukifika ni kudra za Mwenyezi Mungu. Watoto wadogo. Leo tuna viongozi ambao kwenye mitaa, ukienda sasa hivi kwenye mitaa ya mijini kote kuna kasino zimewekwa kila mahali, kila mahali. Wanaotoa vibali ni wasomi wa nchi ambao wanajifanya wana afya nzuri ya akili, kutuletea kasino kwenye makazi ya watu. Watoto wanashinda, wanakimbia humo, wanakunywa, wanavuta mabangi, watoto hawana akili. Mimi nasema swala la afya ya akili tuanze kufundishwa sisi tulioko juu. Gorofani huku kukishakuwa kumechanganyikiwa, hata tufanyaje? Leo ndio maana watu wanatafuta, kila zikipelekwa fedha za madarasa hazitoshi, tumeongeza wanasema hazitoshi. Kituo cha afya mara kwanza tunapeleka 470 hazitoshi, tumepeleka milioni 580 hazitoshi, wanataka 640, tunapeleka 640 hazitoshi. Mtu anajenga nyumba, anajenga shule mahali kwenye mwinuko, anatafuta level ya mlima kuanzia kule chini mpaka apate level ya pale juu, halafu ndo ajenge darasa pale. Hivi kwani huyu mtu kama ana akili timamu, kwa nini asijenge kwa level hii? Waheshimiwa, tulikuwa Rwanda hapa, tuliona zile nyumba zao zilivyo juu ya milima hivi. Sasa wangekuwa wanatafuta level wale mpaka wakakutane kule juu, hela yote milioni 600 si inaishia huko. Na huku juu wizara wenzetu TAMISEMI kule kwenye wasomi tunawashukuru. Hivi nyinyi hamjui nchi hii kama kuna Southern Highlands of Tanzania, tuna ukanda wa ziwa, tuna ukanda wa kati, hamjui? Mmetoa ramani zote za flat rate. Afya zenu zikoje eh? Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba Wizara ya Afya jambo hili sio la kulifanyia. Kampeni zenyewe, Marekani wameanza kampeni za afya ya akili tangu mwaka 58. Na unakuta wale ma first lady kama akina nani ndio wanakuwa ndio maorganizer wa zile kampeni. Sisi hatufanyi kampeni. Tunasubiri siku ya kujinyonga duniani ndio tunafanya kampeni ya afya ya akili. Tunataka hizi kampeni ziwe intensive, watu wajue humu humu ndani. Mimi nakutana na watu, siwezi kuwataja nyinyi jamaa zangu, waheshimiwa wenzangu. Muda wenyewe tuliopo sio mzuri, tutalipuana vichwa. Lakini wengi wenu humu na nyewe wengine pia hamuelewagi. Mkiniona mimi mnaniambia balozi wa afya ya akili, mnafikiri balozi wa machizi. Sio maana yake. Nawaambia kila siku swala la afya ya akili ni ustawi wa akili ya nani? Ya mtu kichwani.
Asante Mheshimiwa.
Inapokuja ukichaa ni tayari ni tatizo. Mimi niombe sana, CAG ametusaidia, ametoa mapendekezo Mheshimiwa Mwenyekiti ya namna ambavyo tunaweza tukashughulika na swala la afya ya akili. Tunaomba na kutojibu hoja za CAG ni kukosa afya ya nini? Ya akili. Jibuni hoja za CAG, anawasaidieni nyie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru.
Asante sana Mheshimiwa Jesca. Mheshimiwa.